Wala sinesinesi wala sidagidagi, nimetulia hapa. Yaani hamna tatizo. Yaani
Sasa nataka unianzie kunielezea moja mpaka mwisho. Imekuwaje umefika huku kwa mganga?
Mama, mimi ndio mganga Makubigachu. Hapa kijijini wote wananijua na wananifahamu. Kwa hiyo huyu hajaja hapa kufanya vitu ambavyo wewe unavizania hivyo, ila amekuja hapa kwa ajili ya usalama wake, kupata tiba, na pia huyu ana matatizo, na matatizo yenyewe sio madogo, ni makubwa, ambayo unatakiwa hata wewe ushiriki katika kumsaidia.
No.
Bwana Kisofa, nadhani dawa niliyokupa ya kuchoma ukachome, halafu ya mchagoni ukaweke mchagoni. Nadhani huyo ndio shemeji.
Bwana, huyu ndo mke wangu. Huyu ndo shemeji yako. Kwa hiyo nadhani ukimueleza na mengine tutaenda sawa.
Shemeji, mkiwa wawili ni wawili tu. Kamsaidie Bwana Kisofa ili aweze kutoka katika matatizo. Simama naye vizuri.
Mganga, mimi nitafuatilia masharti yako, nimeyasikia na nitafuata vigezo vyangu vyote, sawa, unavyovitaka wewe. Nitachoma dawa ile kwa wakati. Umeona bwana, nikilala pale nitaiweka mchagoni ile ilizi ulionigea. Kwa hiyo mimi nitafuata vyote ulivyovisema. Mke wangu, umenisikia vizuri alivyoongea mganga au umenisikia mie? Mganga, usijali. Ondoa wasiwasi. Huyu ndo mke wangu mie, nampenda na enjoy. Aya, hapa hajanipiga mama.
Wewe, hebu
Jamani, mambo gani?
Hebu twende. Twende nyumbani, utaenda kuniambia vizuri.
Sawa, sasa usinipeleke ng'ombe ng'ombe, angalia mtoto anavyopita na tushangazie.
Huyo mtoto anahusu nini? Twende.
Basi simame kidogo. Hii. Jamani.
Unanikolomea?
Sasa mbona ukolomea vipi? Napata wapi ujasiri wa kukolomea Tunu wangu, kipenzi changu? Mbwembwe tu basi kujiona unaona shababu, unajua na njiani na umeona mtoto kana anatuangalia wewe toka tulipotoka mpaka hapa. Jamani, kanaondoka. Anatuangalia sisi tunavutana vutana kweli. Poa, pole pole.
Nitakupiga vibao.
Sawa, nimewaelewa. Lakini leo mmekuja, sio siku ya kazi. Leo mmekuta siku na tarehe zimeingiliana. Sasa basi, naomba mniache hii siku ya leo nikalale, na nikishalala nizungumze na wazee wangu, watanipa majibu, na kesho mkisharudi nitawapa majibu yote, kisha mtanikuta pale Kilingeni. Na hapa mmenikuta leo sio sehemu ya kazi.
Sawa, lakini ungetusaidia, mwenzetu anapitia wakati mgumu sana. Tunakuomba kama kuna uwezekano tufanyie wepesi leo ili tu tumtoe mwenzetu kwenye changamoto. Okenzimu mzee anapitia wakati mgumu.
Ni kweli.
Tunu, vibao vinauma we. Sio kama unavyonipiga piga mimi vibao viniumi. Huu mwili naye umezaliwa na binadamu. Hebu ustili kidogo.
Mbona kula kwa mganga umeniwekea hivi nikupige?
Ni ushujaa tu. Kujita kuweka mwili kama gombe sugu au kama wale punda wanaobeba kubeba maji michele nini? Ni ushujaa tu. Naweza wapi mimi? Naumia. Labda nikwambie hivyo tu, najikaza tu, napambana na wewe basi tu tunyumulike, tumumu, tunyumulike, nyumulike, mambo yaende vizuri. Kama anapocheza kama kinane kinyuli, kinyuli umo umo mpenzi wangu. Lakini nakuomba shusha hasira. Poa, doze doze, taratibu tutafika mpenzi wangu. Ndo shida tujage lolo basi.
Sasa nataka uniambie vizuri. Wewe umesema upo kwa mganga, nimekuja mpaka huko Kilingeni. Huko Kilingeni hampo. Mpo huko kwa mganga. Kwa hiyo mnafanya nyumbani sasa hivi, si ndio?
Unanipenda kweli Tunu wewe? Wewe mazingira ya Kilingeni pale mwenyewe umeona pale kijiji alivyokaa pale. Pale unaweza tukasikia unachomolewa hata na mamba pale, akaja hata kiboko. Umeona bwana kuna samaki fulani wanatokaga tokaga bahari wanarukaga rukaga hivyo na hasira wale wana midomo mirefu. Anza pale akakuchukua kiusalama. Yule mganga akasema twende nyumbani. Je, wewe ulitaka tu usinipate labda niliwe hata na fisi?
Au mwenzangu ulitakaje jamani?
Mtu mnayepambana naye ni mtu mzito sana. Ninavyowaangalia wote wawili hamuwezi hata kidogo. Lakini sasa mimi niwaache muende sasa hivi, ila hakikisheni kesho asubuhi mnawahi mapema kilingeni kwangu. Pale ndipo mimi nitaenda kutatua kila kitu. Mganga Makubigachu, hakuna kinachoshindikana kwangu, haswa katika kijiji hiki. Wananijua vizuri.
Kokenzi mu mzee, tumekuelewa. Sisi kesho asubuhi tu, yaani ile saa moja saa moja ile tupo kilingeni kwako, lakini ongea na mizimu yako kama kuota ota mapema, ili si tunapofika tuweze kupata huduma. Tunapitia wakati mgumu sana. Kokenzi mu mzee, tunaweza tukaondoka.
Mganga Makubigachu, mimi ndiye mganga wa kijiji hiki na hakuna yeyote atakayenishinda.
We mwanaume wewe, dawa ni kilingeni na sio nyumbani. Haya, kama hizo dawa mlikuwa kufanya nyumbani, mbona mimi hukunichukua? Kwani matatizo yako peke yako? Sina mimi na matatizo pia.
Ehe, umeongea neno la maana. Huo tulikuwa unazunguka. Sasa basi, mimi ni mwanaume, ni kichwa cha familia katika ile kaya ya kwetu sisi pale. Kwa hiyo lazima nijikinge mimi, kwa sababu hata vitu pale vikija vikitumwa vinanifuata mimi, vinapoa hapa. Kwa hata vikipenya kwako vinakuwa vimetulia, viko taratibu, haviwezi kukuzuru. Kuna ubaya hapo jamani?
Aha, ina maana kwamba mimi nikiumwa ndani utaniacha, utaenda kufanya mambo yako ya ajabu. Sasa hapa naanza kugundua au ulikuja na feti huku.
Hapo wenyewe anakuambia DJ walio nani? Chapa kigoma cha huku. Unajua maana usifukue makaburi. Huku unapokwenda unafukua makaburi yalofukiwa zamani. Ni watu tu wanajifanya fanya mambo mengi, ujuaji mwingi kutoa kaburi hapa kulifukua mifupa kazike huku. Umeona wapi? Mtu akizikwa ndo kazikwa, kwa sababu anazikwa na watu wengi. Sasa mama, huku unapokwenda unamwaga mchele. Unarudisha habari za nyuma kipenzi changu, nyumulika.
Hebu twende. Twende, twende.
Mimi tatizo kuelewi ndugu yangu. Hivi Makubigachu umemuelewa kweli huyo? Mimi sijamuelewa hata kidogo.
Zezwe, yule mganga mimi namwamini kwa 100%. Yule anafanya kazi yake kwa ufanisi. Na kingine, yule mganga lengo la kutuambia tuje kesho, pengine kuna dawa anataka atupe. Tuwe watu wa kupotea, kuyeyuka, fyu fyu fyu. Sawa, ili tuifanye kazi kwa ufanisi, tumsaidie Samiri. Alafu haraka haraka haina baraka wewe.
Hata kama chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Hivi wewe unafikiria mganga gani anasema eti turudi kesho asubuhi? Mtu akiletwa mgonjwa anatibiwa papo kwa papo bila hata maneno yoyote, bila hata porojo zozote. Eti akalale aote ndo aje tutibu.
Heshima yako mke mtukufu wa mwenyekiti wa kijiji hiki.
Nimeipokea.
Nimekuita hapa na kutuma, nenda kanichukulie kibuyu kisha uniletee hapa. Umenielewa?
Umenielewa? Kuwa makini huko unakoenda.
Na huu mguu unaouona ni mguu ulikuwa unakuja kwako. Sasa mume wangu sasa hivi katoka. Nilikuwa naomba kamchukue Samiri muongozane kwenda kukifukua kile kibuyu. Si unanielewa?
Eh?
Sawa, mimi naondoka, sija kanikuta hapa.
Wezezu, mbona sikuelewi?
Mkolosai, utaelewa tu. Na huyu mke mwenyekiti yumo kwenye hili hili jambo letu, na hapa amenipa kuja kunipa taarifa kwamba twende tukafukua kile kibuyu.
Kokenzi mu mzee. Yaani kumbe kuna kibuyu pale kinatakiwa kufukuliwa. Kama mnashirikiana na mke wa mwenyekiti, basi na mimi niko tayari. Pengine kweli nimeanza kupata picha. Yule mganga kweli huenda kaogopa. Kuna kitu kakiogopa. Mwanzo nilikuwa nakubishia, ila kama mke wake na mwenyekiti mnashirikiana naye kwenye hili swala, basi mimi niko tayari. Sawa, hakuna haja ya kumfuata Samiri. Sijui mimi na wewe. Huu muda mguu wangu, mguu wako, tunaenda kufukua.
Mke wangu.
Nini tena jamani?
Ah, kwani sisi tuna vita? Mbona amani hapa haijatawala jamani upande wangu? Toka kule tumeongea vizuri tu, hujanielewa nini hapo? Ndio maana umekaa kimya, umenyamaza tuli, naongea peke yangu njia nzima. Bado liko moyoni. Yaani wanawake nyimbo na mmalizi, wengine wanaume zetu tunakuwa tunamaliza haraka tu anaisha. Sawa. Kipindi ulipokuwa kimya kimya pale, mimi nilikuwa nafikiria jambo. Umeona, nimekaa nawaza, natembea peke yangu nikaona hivi kwa nini tusirudi tu katika hali ya kibinadamu, tushukuru Mwenyezi Mungu tu kwa yale alotokea, tuachane na habari za kumfuatilia marehemu, kumfuatilia mtu alishapotea mbele ya macho yetu na hawezi kurudi tena, na mambo yenyewe tunayapata kama haya, tunaingia katika usama na watu. Hivi mke wangu unalifikiriaje hilo swala?
Kumbe ndio ulichofikiria. Ile iko sawa. Maana tukisema tumfuatilie mtu aliyekufa, na sisi tutajikuta tunakufa. Hilo niliwaza toka muda mrefu, ila wewe mwanaume wewe hata haushauriki. Nikaogopa hata kukwambia.
Mnaweza kuniambia mnatafuta nini hapo ili niwasaidie kutafuta? Ni nani aliyowatuma nyinyi?
Huyu kanituma huyu.
Kwa hiyo nyinyi mmetumana. Sasa basi, mkihitaji msamaha wenu, atakayewahi kushika huu usinga basi ndio nitakayeweza kumsamehe. Kamfikishieni salamu aliyowatuma, mwambieni ajipange upya.
Kumbe ulikuwa na mawazo kama nilikuwa nayo mimi, ukaona kama sishauriki. Mke wangu mimi nashaurika, sema sometimes tu miemko na mambo yaliokuwa kichwani mwangu, jinsi nilivyokana mdogo wangu. Unajua nyewe tuko wawili tu. Umeona nishaingia hasara, kwa hiyo bora nikubali hasara tu. Basi je, tukapumzike.
Ngoja kwanza. Ehe, na vipi lile swala la Bwana Mkolosai kuhusu hela zetu?
Ah. Mkolosai. Pia mimi nachoona naye tumpunguzie tu. Tulikuwa milioni 1 tushushe. Mimi naona nipe hata 200,000 kwa sababu ng'ombe sinao. Umeona bwana? Tukipata 200,000 na kwa haina tatizo, tulikuwa tumemalizana katika hilo jambo hilo. Hapo tena Maya unasemaje hapo?
Sawa, mimi naingia zangu ndani. Kwenda kufuatilia hilo jambo lako.
Ndio shida. Tujage roro lakini siwezi kwenda sasa hivi hata nikanywe maji ajua kali tumetembea kule umeliona na utamtoa nongwa mtoto wa mwanamke mwenzio nione huruma. Ah. Ah. Jamani.
Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima. Kama